Hello, hello watazamaji wa Moz Public TV. Naitwa Moses King, mimi ni mkurugenzi wa Moz Public TV. Niko hapa mbele zenu kuja kuwatolea shukrani za dhati za mwaka uliopita wa 2023. Lakini pia nitakuja kuzungumzia mambo kidogo kuhusiana na kazi tulioifanya mwaka huu mwaka uliopita. Na nashukuru sana kwanza Mwenyezi Mungu kunivusha mwaka mpya kabisa, mwaka 2024. Nina furaha kubwa sana na naamini wewe unaoniangalia upo vizuri, uko salama, na kama una madhaifu yoyote basi Mwenyezi Mungu akusimamie upate kuwa salama kama kawaida yako. Okay, mimi kama nilivyosema hapo awali nipo kama mkurugenzi wa Moz Public TV. Niko mbele zenu kwa ajili ya kuja kutoa shukrani za dhati kwa support yenu mnayozidi kutusupport wana Moz Public TV. Mnatuunga mkono kwa kweli, mnatuangalizia video zetu, mnaendelea kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia na kutufollow kwenye mitandao ya kijamii ya hapa nazungumzia Facebook, TikTok pamoja na Instagram. Kiukweli nina furaha kubwa na ndio maana nimekuja kuwashukuru. Lakini pamoja na yote nataka nizungumzie changamoto ambazo nimepitia mwaka uliopita, japokuwa sitokwenda kuyazungumza yote, lakini zile ndogo ambazo nilionaga kama zilikuwa kubwa kwangu nahitaji niende kushare na nyinyi ili mpate kujua wapi ambapo nilikuwa na ugumu mkubwa kwenye mwaka 2023. Na changamoto ya kwanza sitokwenda kuzisema zote kama nilivyosema, lakini nitachukua zile ambazo niliziona kama zilikuwa zina uzito na ziliniletea changamoto kubwa kwenye kazi yangu. Nakumbuka kuna sherehe ya Dafesta ambayo ilifanyika 2023. Ile tamasha kiukweli nilienda pale nikawa naenda na vyuma vyangu kwa ajili ya kufanya kazi ya kurecord pamoja na kuhoji watu, kujua maoni ya watu yakoje kuhusiana na tamasha, lakini pia na wasanii mbalimbali tufanye interview, vitu kama hivyo. Lakini yaliyotokea pale au kule yalikuwa sio mambo mazuri, na ndio maana nimeona ni share na ninyi, kwa sababu najua huenda labda kuna baadhi yenu walikuja kujiuliza why Moses alikuwa kwenye Dafesta lakini hatukuona content yoyote ambayo aliposti kutokana na tamasha la Dafesta. Anyways, nafikiri Dafesta ilifanyika Saturday, sikumbuki mwaka, sikumbuki tariki na mwezi pia, lakini nafikiri ulikuwa mwaka huu, ambao siku hiyo pia ilikuwa ni siku ambayo Bana Ponga na timu ya Georgia, nafikiri yes, walikuwa na game hapa Des Moines. Walikujaga hapa watu wa Georgia wakaja hapa wakacheza mpira. Nilikuwepo kule pia kurekodi hiyo mechi, nikarekodi nikamaliza. Lakini pia nilikuwa na brother yangu mtangazaji mwenzangu Kaka Jambazi pamoja na kubwa la Maadui aka Nelly wangu, tulikuwa naye pale brother, tukawa tunaangalia mpira kwa pamoja, tukamaliza kurekodi mpira. Lakini pia Kaka Jambazi akaniambia, "Eh bana, kwa nini au kupenda kujua maoni ya watazamaji wa mpira? Kwa nini usiwafanyie interviews?" Mimi nikamwambia, nafikiri nakumbuka nilimwambiaga kwamba naona kama sitofanya interviews kwa sababu niko naona kama vile nina uharaka zaidi wa kwenda kukimbilia tamasha la Dafesta. Lakini Kaka Jambazi akaniambia hapana, basi kama ni hivyo naomba mimi nikusaidie kufanya hata interview mbili walau huenda upate content. Nikasema okay, it's fine brother. Nikamshukuru sana kwa kweli, nikamtolea mic, nikawasha kamera pale, brother akapiga interview mbili nakumbuka, na watu waliokuwepo pale mpirani. Interview zikapita vizuri tu, kila kitu kikawa kiko shwari. Na baada ya hapo tukafunga safari sasa kutoka kule uwanjani kwenda kwenye tukio la Dafesta. Nilipofikaga kule, maskini ya Mungu, nikasera vyombo vyangu pale kama kawaida. Nikahitaji kuanza kufanya interviews na watu. Nakumbuka mtu wa kwanza ambaye nilimuapproach kufanya naye alikuwa ni mtangazaji mwenzangu tena, lakini pia tena ni mwigizaji ambaye ni Sister Yala. Nikamuhitaji pale, nikamuita, sister, naomba tufanye interviews. Akasema okay, sio mbaya. Tukajitenga sehemu ambayo nilikuwa nimeweka vyombo pale, tukafanya interviews kabisa, ikawa imetokelezea vizuri. Alafu kumbuka siku ile nilikuwa nimekula suti Na kumbuka nafikiri ilikuwa ni kama vile surprise kwa watu, kwa sababu wengi walikuwa hawajanionaga na navaa suti siku ile, kila mtu akawa ananishangaa, bwana mbona umetokelezea vizuri sana na suti? Kiukweli nilikuwa na vibe kubwa sana siku ile. Tukawa tumefanya interview na sister pale tukamaliza. Lakini bahati mbaya kuja kusikiliza ile interviews ikawa haitoi sauti. Hicho kitu kikani disappoint, lakini pia nikafikiria labda huenda labda niliset up vitu vibaya. Nikasema okay, acha ni set up tena upya, nimwache kwanza endelee na mambo yake, alafu baadaye tena nitamuita ili turudilie interview ambayo tulifanya. Ikawa hivyo, sister kaenda kaendelea mambo yake pale kwenye Dafesta. Nikamuita mtu wa pili, nafikiri alikuwa ni Brother Gabriel, CEO wa Dream Life. Yeah. Nikamuita brother pale akaja tukafanya interview. Lakini pia mimi kwenda kusikiliza interview ambayo nilifanya naye ikawa sawasawa na ile ya Sister Yala. Kiukweli mimi nikaanza kujisikia kama vile sipo sawa, kuanza kujiuliza why hivi vitu vimekuja kuwa hivi hapa kwenye Dafesta, aliyakuwa huko kwenye mpira nilirekodi na tukafanya interviews, kila kitu kikawa kiko fresh. Why hapa mambo yamekuja kuwa hivi? Nikawa najiuliza vitu kama hivyo. Lakini nikasema okay, wacha kwanza nikae chini niangalie vizuri, huenda labda kuna kitu ambacho sikiweki vizuri kwenye setup zangu. Basi nilichukuaga muda pale nikakaa, nikaangalia vyombo vyangu, nikaona okay, kila hengo ambayo nilikuwa naangalia ya setup naona iko vizuri kabisa, iko fresh kama kawaida, kama gisi ninavyowekaga. Kukatokea idea pale ya TV zote zikusanishwe, twende tumuoji Brother Raymond kwa ajili ya tamasha la Dafesta, yeye kama mmoja kati ya watu wanamemba wa Dafesta. Basi pale tukakusanya mics zetu, tukawapatia watangazaji wawili ambaye sikumbuki kama alikuwa ni Sister Yalana na Kaka Jambazi, kama alikuwa na nani vile sikumbuki vizuri. Lakini nafikiri tulifanya hayo maamuzi. Basi nikapeleka mic yangu pale, wakawa wanamuoji Raymond. Lakini kwa bahati mbaya mimi nilikuwa navaa zile headphone kwa kusikiliza kwenye kamera yangu, lakini sauti ikawa haitoki. Nikawa najiuliza sasa hiki ni kitu gani? Mbona hivi vyombo nilivitumikisha kule kwenye mpira, why hapa vinakuja kukataa kutumika kazi? Kiukweli nilipatwa na maswali mengi sana kichwani, lakini nilishindwa nifanye kitu gani. Kiukweli nilihisi kama vile nguvu ziliniishia, kwa kuwa huku Marekani tunakoishi ukipata nafasi ya kukutana na watu wengi sehemu na mkafanya exclusive tofauti tofauti, inakuwa ni kitu kizuri sana kwetu sisi kama watangazaji kwa ajili ya kupata content za kila siku. Sio kitu rahisi, kwa sababu watu tunaishi state tofauti, watu wako mbali, sio kila siku una uwezo wa kusafiri kwenda kuhoji mtu. Kwa hiyo kile kitu mimi kikani disappoint, nikawa najisikia vibaya kabisa hadi hali ikachange, mpaka nafikiri na sura ilichange siku ile. Na watu wakaanza kuniuliza, wewe unaanza mbona umeshabadilika, tulivyokuona ulivyokuja mpaka sasa tunaona kama vile hali imeshabadilika, kulikoni? Nikawa nawaeleza baadhi ya watu, bana mimi nashangaa na vitu vyangu, nafika hapa naona mambo hayaendi. Ikawa hivyo. Bahati nzuri pale nikakutana na brother Junior Talent. Brother nikamuomba vyombo vyake pale kipindi ambacho alikwenda kuperform, nakumbuka akaniachia. Nikafanya kipindi na KG Telvo. Nikafanya naye kipindi pale, kipindi katoka vizuri tu, nikakihifadhi pale, na nafikiri ndo kipindi kimoja au niseme ndo interview moja ambayo nilifanyaga kule Dafesta, nikaja kuipost kwenye YouTube channel ya Moz Public TV, ambacho ni kitu ambacho nilikuwa sitegemei kabisa eti nitoke kule na content ya mtu mmoja, bali ya kuwa kulikuwepo wasanii wengi na watu wengine tofauti tofauti. Lakini ilibidi nikubaliane na hali na kujua okay, huenda labda ni moja kati ya changamoto zinazokuaga kwenye hizi kazi. Nikaelewa hivyo, lakini siku ile nilijisikia vibaya sana. Tukaendelea na tamasha pale. Nakumbuka mtangazaji mwenzangu tena ambaye ni Juma Kasanda Green Apple, brother akawa ananitania pale kwamba mimi nakasirika sijui kwa sababu ya tunzo. Nikamuelewa, ni mtangazaji mwenzangu tena ni mtani mwenzangu.
Tukawa tunatania hivyo, lakini nikamwambia bro, mimi siwezi nikakasirika kwa ajili ya tunzo, kwa sababu najua kwenye tunzo hatuwezi tukapata sisi wote. Kwa hiyo kama mmoja amepata, haiwezi kuwa haja ya kusema eti ndo tukasirike kisa mwenzetu amepata, no. Lakini nilikuwa niko vile kwa ajili ya kuona vitu vyangu vilikwenda tofauti na nilivyokuwa nategemea. Basi nafikiri kwa mwaka uliopita ni moja kati ya changamoto ambayo ilinikumba kule Dafesta, ambayo iliniweka, yani iliniweka hali kuwa mbaya sana kwenye kipindi kile cha pale kwenye tukio. Ikawa iko hivyo. Nafikiri ni kifupi tu kwa ajili ya hiyo historia ya changamoto ambayo nilikutaga kwenye tamasha la Dafesta, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, vitu mpaka sasa viko fresh, vinafanya vizuri, vinafanya kazi vizuri na naendelea na kazi kama kawaida. Lakini pia kuna changamoto nyingine ambayo nilikumbaga. Tulikuwepo tupo Kansas kwenye mechi ya Bana Ponga na timu ya pale Kansas, kidogo jina limenitoka, lakini sio fimbo na fimbo, nafikiri ni ile nyingine B yao ile. Walikuwepo pale na game, wakawa wanacheza Bana Ponga na ile timu. Na nafikiri mimi naishi hapa Des Moines na Bana Ponga ni kama vile timu ya nyumbani, lakini nikiwa kwenye kazi nafanya kazi kama siwajui Bana Ponga na sijui timu nyingine, nafanya kazi kama kazi, kwa sababu nikienda pale kurekodi si rekodi tu kwamba naonesha tu wale wachezaji wa Bana Ponga, no, watu wote wanaonekana, nachukua mpira kama kazi, siendi pale kwa ajili ya ushabiki. Lakini napenda kuongea kitu kwa ajili ya kufafanua kitu gani ambacho kilitokeaga ile siku, na huenda labda watu wangejifikiria vibaya endapo matokeo yangekuja tofauti na gisi yalivyokujaga. Basi pale mpira ulichezwaga, Bana Ponga ikatoka na ushindi. Nilikuwaga na wazo wa kufanya interview na watu ambao walishiriki kwenye ile game na wale watazamaji pia. Lakini nikaja kuona tena tayari giza kimeshaanza kutanda, nikaona sura za watu hazitaonekana vizuri, nikaona acha tu niache. Sasa kipindi hicho ambacho nilikuwa na mawazo ya kufanya interviews, nilichukua maamuzi ya kuchange zile adapter za kurekodia, nikawa napenda kuzichange, nichukue ile ambayo nilikuwa narekodia mpira nihifadhi, afu nichukue nyingine ya mpya ambayo haina chochote ndani ili nifanyie watu interviews. Nikabadili hizo adapter aiza memory. Nilivyozibadili nikaja kuona sasa kumesha kuwa giza tayari, nika cancel kufanya vipindi na watu pale. Kwa hiyo ile memory card ambayo nilitoaga mle, ambayo nilirikodia mpira, nikaiweka mfukoni, nikaja kurudi mpaka nyumbani. Kufika huku nikajisahau kuitoa, bahati mbaya suruali kaenda kufuliwa. Ilivyokwenda kufuliwa ile memory card ikawa imevunjika. Ilivyovunjikaga nikawa naona hapa kuna gisi tayari, content yote au niseme mpira wote umeharibikia kwenye flash. Ikanibidi mimi nikae kimya tu, lakini kukawa kuna baadhi ya wachezaji ambao walianza kunitest, mbona hatujaona game, hujapost game, vitu kama hivyo. Na nakumbuka kuna brother fulani ambaye ni mchezaji wa Kansas, alikuwa ananipatia namba zake kwa ajili ya kumtumia clip zake fulani, lakini hizo clip pia zikawa zimeenda humu humu. Lakini bahati nzuri nilichukua maamuzi ya kumwambia brother, bana, mimi nilipata changamoto hii na hii na hii na hii, ikawa hivyo. Lakini nilishukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu huenda labda siku ile ningepotezaga ile memory card au hiyo changamoto ingenikumba na Bana Ponga ndio ingekuwa labda imepigwa au imefungwa, imechukuliwa ushindi. Huenda labda mpaka leo ningekuwa nafikirika labda niliamuaga kutokuiposti kwa ajili ya Bana Ponga imefungwa. Lakini haikukua hivyo. Nilipataga tu changamoto ya flash kuharibika, ilifuliwa kwenye suruali, clip zikawa zimeharibika. Kwa hiyo naombeni radhi kwa wote ambao walikuwa wanategemea labda mimi ni post ile clip au ni post ile game, haikuwezekanaga tena kufanya hivyo. Hizo zote ni changamoto ambazo nilizipitia mwaka 2023, na nafikiri ni mwaka mpya, nitajitahidi kufanya vitu vizuri kwa ajili ya kuwafurahisha mashabiki na watu wote wanaotutazama kwenye YouTube channel ya Moz Public TV. Lakini pia kwenye changamoto hakuwezi kukosa mazuri pia. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Support yenu ni kubwa wadau, mnazidi kutu subscribe YouTube channel yetu, lakini pia mnatufollow kwenye mitandao ya kijamii Facebook, huko Instagram, lakini pia TikTok. Tuna appreciate sana support yenu, tunafurahia sana kiukweli, mzidi kutusupporti kwa sababu msipotusupporti siamini kama tutapata nguvu za kufanya kazi. Naamini hizi ni kazi za kujitolea, endapo tunategemea labda huko mbeleni zio zinatupatia angalau sabuni, lakini tunazifanya kwa moyo. Mnavyojua Marekani ni kugumu, tunafanya kazi za makampani, tunatoka, lakini tena tunajaribu kujipatia muda kwa ajili ya kufanya kazi za entertainment. Watu wao wanajua jamii yetu inafanyaje kazi ya sanaa, mambo kama hayo. Kwa hiyo for me naona kama vile tunafanya vizuri kiukweli, na nichukue nafasi tu kupongeza TV zote zilizopo hapa Marekani na kwingineko. Lakini pia ningependa kuja kushukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia na familia yangu kwa ujumla kwa kuliwezesha hili swala. Kama mnavyoona sasa hivi TV station imebadilika, mambo yamekuwa mengi, tumeongeza vyombo, lakini pia kama mnavyoona kidogo maudambwi udambwi yamewekwa hapo. Kwa hiyo kila kitu kinakuwa kizuri kikiwa kina muonekano mzuri, na hizo tunatumikisha pesa kwa ajili ya kupata mionekano mizuri ya background, lakini pia interviews zianze kuwa zipo safi kabisa. Yani ukiwa unaangalia interview unakuwa una enjoy, unaona okay, setup ziko vizuri, kila kitu kiko poa. Kwa nafikiri tunajaribu kuliweka sawa kadri ya uwezo wetu kwa ku make sure nyinyi mnapata vitu vizuri kama watazamaji. Lakini pia nitakuwa nimekosea nikikosa kuwashukuru wenzangu na kazi ambao wapo kule camp, ambaye ni Kakati Tresor pamoja na Bwana Clemens, lakini pia niko na brother Etienne kama director pale Moz Public TV. Niko na brother Dorenzo ambaye ni mtangazaji pia, na brother Gustave. Kwa hiyo shout out sana kwenu brother kwa kazi yenu mnayoifanya, nashukuru sana. Tuzidi kusapoti kazi zetu za Moz Public TV ili tupate kulisongesha gurudumu mbele. Na special kabisa thanks ziende kwa familia yangu ambayo inazidi kunisapoti, brother Gerard. Bro, nakushukuru sana kwa kazi unanifanyia, unanisapoti kwa kila hali. Niseme tu shukrani sana. Lakini pia mzee wangu ambaye ni mtu mwingine ambaye ananisapoti kabisa kiukweli, pamoja na dada zangu, mke wangu, wadogo zangu, familia yote kwa ujumla na wengineo wakina Nehome kule Utah. Kwa nafikiri watu wote ambao wananisapoti, shukrani sana kwenu, na mzidi kutusapoti sisi kama watoto wenu, sisi kama watu wanaohangaikia kuwapatia vitu vizuri kwa ajili ya kuburudisha mioyo na kujitolea stress na uvivu pale mnapoishi. Lakini pia tuwakumbushe sasa, kwenye Moz Public TV tunaposti vitu tofauti tofauti. Tunafanya kule interviews zinapostiwa, lakini pia kuna movies series ambazo zinafanywa kule pia zinapostiwa. Kwa hiyo chochote kitu ambacho utakwenda kuhitaji kuangalia, iwe ni interviews, ziwe ni movies, zote zipo kule, utakwenda utaangalia, utaenjoy, utafurahi. Kwa hiyo tukutakie heri ya mwaka mpya na Mwenyezi Mungu akufungulie milango mwaka huu, uwe na mafanikio makubwa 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 makubwa. Kwa hiyo yangu ni hayo tu. Ni mkurugenzi wa Moz Public TV, naitwa Moses King, na sina mengi ya kusema. Shukrani sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Peace.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.